Jamani, ndugu zangu, leo ninayo furaha kukutana na binti ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye tasnia ya habari, yaani yupo kwenye media na anaifanya kwa upana na kwa uzuri wa kipekee. Mara chache sana watu wengi kuwamulika watu hawa kutoka pembezoni mwa Dar es Salaam wakifanya kazi nzuri, lakini tuzo zinazowatambua wanawake kwenye sanaa mwaka huu imemtambua, si mwingine ni Sonata. Mambo
Safi, mambo.
safi, nafurahi sana kukutana nawe Sonata.
Mi pia nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hebu tueleze kidogo kwanza kuhusiana na tuzo zenyewe kwa yule ambaye ndio kwanza anatutazama.
Hizi ni tuzo ambazo zimeandaliwa mahususi kwa ajili ya kutambua mchango wa wanawake ndani ya nchi yetu ya Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya habari.
Okay. Okay.
Yes.
Sonata, tuambie wewe, mpaka umetambulika, shughuli ya utangazaji kwa ujumla umeanza lini na ina muda gani tangu uanze?
Utangazaji nimeanza muda mrefu. Muda mrefu toka niko shule, nilikuwa najihisi na hicho kitu ndani. Kwa hiyo nilipomaliza kidato cha nne, nikaanza hizo harakati za kwamba ukiona mic uiachi, yes, kwenye shughuli zozote lazima ushike mic na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hizo harakati zilianza hapo. Though nilikuwa sijioni kama nitakuja kuwa mtangazaji, ila nilikuwa napenda
Yeah. Ulikuwa unajiona kuwa nani?
mimi kitu nilikuwa napenda sana uigizaji, yani ndo kitu changu cha kwanza, kipaumbele changu cha kwanza ilikuwa ni hiyo masuala ya uigizaji.
Aha.
Kwa hiyo kwenye utangazaji nilikuwa sijajiona. Nakumbuka, sikumbuki mwaka vizuri, lakini ilikuwa Fiesta ya Dodoma ambapo Clouds walikuwa wanatafuta watangazaji wa TV. Then ikafanyika, ilikuwa ni wanatafuta watangazaji lakini pia walikuwa wanatafuta waigizaji. Kwa hiyo mimi nilienda pale kama mwigizaji kwa sababu ndo kitu ambacho nilikuwa najiona huko. Kwa hiyo audition ya kwanza ya uigizaji nikawa nimepita. And I was like, ngoja, kwa nini sijaribu na kwenye masuala ya utangazaji? Kwa hiyo nikajaribu siku ya pili, nikajaribu kwenye masuala ya utangazaji. Nakumbuka kauli moja ilikuwa ni ya Adam Mchomvu na alikuwa B12 kusema huku ndo pana kufiti sasa.
Sawa sawa, kwenye utangazaji.
Achana yes, achana na mambo ya uigizaji, huku ndo kwako. Yaani huku wewe ndo kwako unatakiwa upazingatie sana. Kwa hiyo from there nikaanza kuangalia hiyo tasnia katika jicho la tatu. Na kwa hiyo harakati zilianza kipindi hicho kabla sijaingia hata shule kusoma chuo, I mean, nikaanza kujitolea kwenye media za pale pale Dodoma, media ambazo zilikuwa zinaanzishwa pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo safari ndio ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. Safari. So kwa hiyo kimsingi ni kama muda gani umepita tangu uanze?
It's almost miaka 10, 10 years kwenye hizo harakati za kujitafuta, kwa sababu kuna kipindi cha kujitafuta. Kwa hiyo kujitafuta mpaka kujipata na kuona kabisa hii ni tasnia ambayo inanihitaji na mimi nina kitu ndani, kuingia chuo kusoma, then sasa kuanza kukaa kwenye mic almost miaka hiyo 10, lakini kwenye media niliyopo sasa hivi na miaka kama 4 hivi.
Aisee, hongera sana.
Yeah, asante.
Miaka 10, ukiwa kwenye radio ngapi tofauti umepita?
Radio kama tatu, hii ya nne kwa Dodoma.
Hii ya nne. Hongera kwa sababu kuna watu ndani ya mwaka mmoja anaweza kaa kwenye redio hata 7. Alright, so uigizaji vipi? Hukurudi tena ama hujawahi kufanya kabisa tena?
Uigizaji nilikuwa nafanya na nilisimama tu kwa muda, ila nilikuwa nafanya na kazi tayari ziko sokoni, watu wanazijua tayari, na hiyo fan base ya watu kujua kazi zangu as mwigizaji, lakini pia nilikuwa nafanya pia masuala ya editing, kufanya editing ya filamu, film editor.
Oh, sawa. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa pia kipindi hicho nafanya, hakukuwa na, sijui kama sasa hivi yupo editor wa kike kwenye upande wa filamu. Inawezekana kwa sababu sasa hivi wanawake tumekuwa na hizo tunaingia ingia.
Mnaingia kwenye kila nyanja.
Yeah, kwa hiyo nilisimama kwa muda kutokana na kwamba tayari ushakuwa uko kwenye media ambayo inakutaka kuanzia asubuhi pale mapema. Kwa hiyo pia huku ikabidi nipumzike kidogo.
Nikikuuliza kuhusiana na picha wanayochukua watu kuhusu watangazaji wa mikoani, wanafikiri kwamba watu wengi wanadhani kwamba watangazaji wa mikoani ni watu wa kuungaunga, wasiokuwa na weledi, wengine ni wafanyakazi, nitatumia lugha ya kimombo, cheap labors. Wewe unaweza ukajibuje kuhusu hilo?
Mitazamo, kila mtu ana mtazamo, na of course inaweza ikawa ndio ama ikawa sio, kulingana na mtazamo wa mtu. Lakini inapokuja swala la mtangazaji wa ama watangazaji wa mikoani kusema kwamba wao ni cheap, nakataa kwa sababu au hawana weledi, nakataa kwa sababu kwenye taasisi inayofanyia kazi ya CFM nalipwa mshahara ambao naona kabisa wapo watangazaji kutokea hapa Dar es Salaam huenda halipwi kama ninavyolipwa huo mshahara.
Au hawana weledi. Eh?
Kwa hiyo ukisema kama ni cheap labor, kuna namna mtakuwa kama mnatukosea, lakini pia tuna weledi. Ndio maana nilikwambia kwamba mwanzoni nilikuwa nafanya hivyo, lakini baadaye niliingia chuo, nimegraduate, nikarudi sasa kazini.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo taratibu zote zile za kuajiriwa na nini kazi zote zimefanyika kwa sababu we mwenyewe pia tayari ni mtu ambao una taaluma yako.
Tangu umeanza kutangaza, ni vipindi gani hasa umekuwa ukipenda kuvifanya ama umekuwa ukivifanya?
Kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya entertainment. Yeah, nilikuwa kwenye vipindi vile vya entertainment saa 8 mchana ile na kuendelea. Baadaye nikapewa kipindi cha kuanzia saa 4 pale, vipindi vya wanawake na watoto vya kijamii.
Okay.
Nikafanya pia hiyo kwa muda. Kuna kipindi nilikuwa nafanya radio moja ilikuwa inaitwa Maisha ya Kiburudani. Baadaye nilivyoenda media nyingine wakanipa kipindi cha jioni. Lakini nilivyoingia kwenye media hii ambayo nipo sasa hivi CFM, nilikuwa kipindi cha asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo pale ya asubuhi mapema kabisa tunaamka na wanakanda ya kati kwenye kipindi cha Roundabout.
Breakfast show. No, hongera sana.
Yeah.
Kitu gani unapenda sana kuhusu kazi ya utangazaji?
Napenda kwa sababu ni
Yaani kitu gani, yani kila ukilala ukiamka ndio kinakujia kichwani mara kwa mara, kitu pekee unachokipenda kwenye utangazaji?
kitu pekee ninachopenda kwenye utangazaji, the way ninavyokuwa niko on air, yani ule muda ambao niko on air, nimewasha mic then natangaza, huwa tunavaa headphone unajua eh? The way unavyojisikia pale, unavyo sound, kile kitu yani huwa napenda. Kwa hiyo nikitoka kwa muda nikawa labda nimesimama kwa muda siingii kwenye mic na huwa inanisumbua.
Nakuelewa.
Yani na miss ile moment ya kuonea, kutangaza, the way unavyojisikia.
Sawa sawa.
Baada ya pale pia ukikaa unaanza kujisikiliza namna gani ulivyofanya kipindi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sana
Hiyo ndio kitu unapenda, yani unavyojisikia mwenyewe unavyozungumza pale, au vipi?
sana.
Taifa linakusikiliza. Ndio pale ambapo unaweza ukamleta hata waziri nani ukamwambia nisikilize na akakusikiliza, nijibu na akakujibu, eh?
Yeah. Kabisa. Kabisa. Ukamuuliza swali lolote na akakujibu.
Au vipi? Bwana, hiyo ni moment nzuri, hata mimi nakubaliana na wewe. Jambo gani la kukumbukwa sana kwenye kazi yako ambalo umewahi kulifanya?
Jambo la kukumbukwa kwenye career yangu mpaka palipofika, of course, kwanza kuingia kwenye tuzo sio jambo dogo. Yani ukikaa pale ukiona ile list ya nominees kwenye category ya outstanding radio presenter, yani wewe mwenyewe kwanza, yani kuna namna nikikaa naona kama siamini, kwa sababu nimekaa na watu ambao kwanza platform zao ni kubwa, wako kwenye industry kwa muda mrefu, lakini wako kwenye media ambazo pia zina platform kubwa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye career toka nimeanza mpaka hii leo, hasa hasa hii ya uandishi. Kwa hiyo najivunia hilo la kwanza, na pia nimekuwa nikipokea pongezi nyingi sana baada tu ya kuingia kwenye tuzo hizi, kwenye hiyo category na watu ambao niko nao pale.
Nakubaliana na wewe kwa sababu kuwa nominated tu ni ushindi tosha.
Ushindi mkubwa, yeah.
Okay, kwa sababu umenipeleka kwenye tuzo, acha twende hapo kwenye tuzo. Mchakato mpaka unaingia kwenye tuzo zenyewe ulikuwa unaujua? Na kama uliujua, ni nini ambacho kilikuwa kimefanyika?
Mchakato ulikuwa ni kwamba walikuwa wanatoa zile categories, then wanasema watu wa nominate, wapendekeze watu ambao wanaona wanahisi wanastahili kwenye yes, kwenye category husika.
Kwenye hizo categories.
Kwa hiyo pale watu wanaenda kupendekeza pale, maana yake watakutag. Wao walichokuwa wanafanya baada ya zile tag ni kuingia kwenye akaunti yako kuona nini umefanya ambacho kitakuwa kitakutofautisha na wengine ambao wamekuwa nominated pale.
Account. Okay.
Kwa hiyo mchakato ndio ulikuwa hivyo. Watu walipendekeza, then kwenye kupendekeza wao wakafuatilia kwamba anastahili kuwepo, wao wakaona anastahili kuwepo. So yeah.
Ilikuwaje siku yako ambayo umeona jina lako liko pale?
Ile siku nilikuwa na furaha kiukweli. Nilikuwa na furaha sana, na kwa mimi sikuwa nategemea kwamba ukiangalia wengi kuna wapendekezwa wengi, lakini ukijiangalia na unajiona bado kama safari yako ni ndefu, lakini safari ndio imeanza.
Au vipi? Kwanza niambie, wewe ni mmoja kati ya watangazaji wenye wafuasi wengi kwenye mtandao.
Yeah.
Hii ilikujaje? Unadhani ni kwa nini wapo wengi kiasi hicho? Nazungumzia wafuasi wengi kwenye mtandao hususan wanaotoka mikoani.
Nadhani kutokana na kazi ambazo nafanya. Kazi ambazo nafanya, watu wanakuwa inspired na kazi zangu pia zinaenda. Kwa mfano nimekuambia, nimefanya filamu, nimefanya masuala ya editing, nina kazi ziko sokoni zaidi ya 10 ambazo nimefanya as a editor. Jina linatokea pale Sonata Nduka editor. Na kazi tu za mastaa wakubwa ambazo zimefanya pia vizuri. Kwa hiyo kazi, ubora wa kazi zangu nadhani pia ndio unafanya watu kuja na kunifuata.
Okay.
Yeah, hicho ndo nadhani ndo kitu kikubwa.
Kwa hiyo ni ubora wa kazi ndio unavutia watu wengi kukufuata.
Yes.
Okay, safi sana. Hongera sana kwenye hilo. Wewe ni msanii, I mean, mtangazaji pekee kutoka nje ya Dar es Salaam, kwa maana ya media zilizopo Dar es Salaam kuwa nominated.
Thank you.
Kwako hii inasema nini?
Inasema kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao popote unapokuwepo ukifanya chochote unaweza ukaonekana. Haimaanishi kwamba labda uwepo Dar es Salaam peke yake ndio unaweza ukafanya vitu vikaonekana. Kwa hiyo hata kama uko mkoani, wewe ni mtangazaji, ni nani, ni nani, unafanya nini? Kitu unachokifanya unakipaje thamani ili kiweze kwenda duniani na kionekane. Kwa sababu tuna platform nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia ili watu waweze kukuona.
Sasa.
Kwa mfano kama Instagram page yangu mimi ni moja kati ya platform ambayo inaonyesha vitu vyangu na kazi zangu ambazo nafanya. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye hanijui akikutana na jina Sonata Nduka akisema Sonata Nduka ni nani, akiingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram manake ana nafasi ya kuona kwamba huyu mtu anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini. Kwa hiyo kuchaguliwa kutokea mkoani na najua kutokana na kazi ambayo nafanya.
Sawa. Unajua nilimtafuta Sonata nipate nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu ya huo upekee wa kwamba amekuwa mtangazaji pekee kutoka nje ya Dar es Salaam kuwa nominated kwenye tuzo hizi. Na kingine kikubwa, mtangazaji huyu pia nimekuwa nikimuona kwenye matangazo pamoja na documentaries za PPRA. Shavu dodo sana ile.
Kubwa. Kubwa sana.
Una heshima serikalini pia.
Kabisa, kuwa balozi kwenye taasisi ya serikali sio jambo dogo.
Au vipi? Ala, kumbe si mtangazaji tu, balozi.
Ni balozi. Ukipita pale kwenye biography yangu utaona.
Ai bwana we. Da.
Ambassador.
Tutaongea vizuri baada ya hapa. Tumezungumza sana tuzo, tuzo, tuzo. Anayetutazama naomba tumkumbushe unawania tuzo kwenye tuzo zipi na namna gani ambavyo wanaweza kukupigia kura.
Mimi nawania tuzo ya WISAC, WISAC Awards 2024 katika kipengele cha Outstanding Radio Presenter kwa mwaka huu.
WISAC. Okay.
Kwa hiyo jinsi ya kunipigia kura, unaingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwafrika Asilia. Ukishaingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwafrika Asilia, unatafuta post ambayo imeandikwa post ya Outstanding Radio Presenter. Ukishuka chini pale kuna neno limeandikwa view, una view pale. Kisha view pale inakuja ile list ya nominees. Jina langu ni la pili, Sonata Nduka. Kwa hiyo unaenda tu kubonyeza pale Sonata Nduka na hapo unakuwa umenipigia kura kufanya niendelee kuonekana.
Kwa hiyo mtu akigusa tu pale maana yake anakuwa ameshakupigia kura.
Pale akigusa tu tayari amenipigia kura.
Kuna mtu anakutisha pale?
Sio kutishika, that's na appreciate walioko pale wanafanya kazi kubwa, of course wako kwenye industry kwa muda mrefu, platform zao ni kubwa pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na appreciate wao kuwepo pale, yani mimi kuwepo na wao pale.
Ni heshima kubwa sana.
Yeah, ni heshima kubwa. Kwa hiyo sio kutishika, ila na appreciate kile ambacho wanakifanya na watazama na wafuatilia pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Nadhani umejibu vizuri sana. Bana, Salamu zikufikie sana ndugu yangu, rafiki yangu Mona Lisa Yvonne Cherrie ni sehemu ya waasisi wa tuzo hii.
Wa tuzo hii. Yeah.
Ukiambiwa umwambie neno moja Mona Lisa kuhusiana na tuzo hizi.
Mona Lisa ni mtu ambaye ama ni mwanamke ambaye ni role model wa watoto wa kike wengi. Kwa nini? Kutokea ameanza masuala yake ya uigizaji mpaka hapa alipofika. Kwa hiyo kwanza ni role model kutokana na namna jinsi alivyo. Hakuwa mtu wa scandals, hakuwa mtu wa nini, anafanya vitu ambavyo unaviona kabisa vina impact kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye tuzo hizi, kwa yeye kuzianzisha hizi tuzo hususan kwa wanawake ambao wanafanya vitu vya ziada kwenye tasnia mbalimbali, ni jambo kubwa la kumotivate, kuhamasisha, lakini pia kufanya wanawake waweke msuli zaidi kwenye career zao na kuziangalia, ni unaitazama kwamba niko kwenye career fulani naifanya vipi ili iwe na thamani hiyo career ambayo unaifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nampa hongera kubwa kwa hiki ambacho amekifanya.
Unataka kufanya nini kwenye tasnia ya habari ya kukumbukwa, kitu cha kukumbukwa kabisa?
Kitu kikubwa ambacho natamani kukifanya na of course nimeshaanza kukifanya pia kupitia kipindi ambacho nakifanya cha Roundabout ni kuwa daraja zuri tu kati ya wananchi pamoja na watunga sera. Kuna mambo mengi sana ambayo inawezekana mtunga sera ayafahamu, lakini mwananchi yuko nayo huku anapambana nayo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna huwa tutengeneza hiyo segment ambayo inamfata mwananchi popote alipo, lakini pia kile alichonacho ambacho anataka mtunga sera aweze kukisikia na kukitatua. Kwa hiyo sisi tuna kwa sababu tuna hiyo nafasi ya kumfikia, unamfikia, then unakuta kwamba kuna changamoto fulani ambazo zinakuwa zinatatuliwa.
Sawa. Jamani, mnaweza mkaendelea kumpigia kura SONNATAH. Nenda pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwafrika Asilia, kisha view kwenye kile kipengele ama kwenye ile post utakayoiona imeandikwa ya Outstanding Radio Presenter. Jina lake ni la pili kwenye ile orodha. Bofya jina lake, unakuwa tayari umevote. Sawa sawa, eh? Na itakuonesha kabisa asilimia zinaongezeka za kura zake. Mimi nakushukuru sana kwa tutembelea na walau kupiga story nami, au vipi?
Nashukuru pia, asante sana.
Unajiona utastaafu kutangaza
Hapana.
mpaka unazeeka?
Paka nazeeka hiyo sioni, kwa sababu tasnia yetu ama career yetu inahitaji tu akili iwe vizuri. Tuendelee kuwapo.
Basi we kama mimi mwanangu, kwa sababu mimi pia sina mpango wa kuzeeka, nitatangaza mpaka natumia fimbo.
Yeah. Tupo pale pale.
Pale pale nitapewa vipindi vinavyofanana na umri wangu, au vipi?
Yeah. Kabisa.
Basi sawa, SONNATAH, kila laheri.
Na mimi nakushukuru pia, asante sana kwa time yako.
Sawa, na kuachia sekunde moja, omba kura, au vipi?
Habari Tanzania, kwa jina naitwa SONNATAH Nduka. Mimi ni mtangazaji wa kipindi cha Roundabout ya 103.3 CFM, radio inayoongoza kwa maudhui bora kanda ya kati. Nawashukuru sana Watanzania kwa kunisikiliza, kunijenga na hatimaye kuchaguliwa kuwa kati ya watangazaji bora wa kike Tanzania. Nina furaha kukueleza kuwa nimechaguliwa kuwania tuzo ya WISAC katika kipengele cha Outstanding Radio Presenter. Ninakuomba tumia dakika yako moja tu kunipigia kura ili uendelee kuniwezesha. Jinsi ya kunipigia kura: ingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwafrika Asilia, nenda kwenye posti ya Outstanding Radio Presenter, bofya neno view, kisha kwenye orodha ya majina itakayotokea bofya SONNATAH Nduka. Tayari utakuwa umenipigia kura. Furaha yangu ni kuwa mtangazaji ninayetumia sauti, maudhui na vitendo katika kuchangia kuijenga Tanzania iliyo bora. Asante.